Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, karibu sana mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tukifanya ziara mbalimbali, lakini na mimi nakuwa nikiongea na wananchi kwa nyakati tofauti tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenezi wetu, ziko kero ambazo sisi kama Wanarukwa na Wanasumbawanga tumeweza kutatua kero ndogo ndogo na nyingine baadhi kubwa, lakini naamini kwa ujio wako ziko kero ambazo zinaweza kuwa zilitushinda. Ninaamini kwa ujio wako ukizichukua, haya yote yatakuwa umeweza kuyatatua. Naamini katika uwezo wako wa kazi, lakini naamini katika uadilifu wako. Ninakuomba sana, yale ambayo utayapata kama changamoto ndani ya mkoa, yale ambayo unaweza kuyachukua kwenda kufanya kazi ambayo ninaamini itakuwa nje ya uwezo wetu, lakini yako ambayo utatuachia maelekezo ili tuweze kuyatatua, ambayo tunaamini yako yanalingana na uwezo tuliokuwa nao. Mheshimiwa mgeni rasmi, yako mambo makubwa yamefanyika ndani ya jimbo la Sumbawanga mjini na hususan mkoa wa Rukwa. Unafahamu na wananchi wanafahamu. Kutokana na muda, naomba sio muongeaji sana, lakini naomba kupeleka salamu zetu kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba Rukwa tuko pamoja naye, tunampenda, na sisi upeleka salamu kwamba 2025 Wanarukwa na Wanasumbawanga kwa ujumla tutamchagua kwa kura nyingi sana. Sumbawanga oye! Mama Samia oye! Makonda oye! Mheshimiwa, kutokana na muda, ninaamini kama itapatikana nafasi nyingine kunapotokea changamoto utatupa nafasi ya kujibu. Baada ya kusema hayo, nikupongeze sana sana kwa safari na ziara hii ya muda mrefu. Ninaamini umechoka, lakini ndio jukumu ambalo uliopewa na sisi tulioko nyuma yako tunakutegemea sana. Asante sana, Mungu akubariki, na sisi tunakutakia kila la heri ili uendelee safari ufike salama kutoka ndani ya mkoa wetu wa Rukwa. Asante sana na Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Mama Samia oye! Aeshi oye! Asante sana.